Hebu kuwa muwazi mamangu.
Nampenda Hari mama.
Haya, niambie.
Hari, lakini si unajua kama mimi nakupenda sana.
Yaani siwezi kukuelewa kabisa. Sawa. Kwangu wewe nakuona kama bundi, maana kila nikikaribia kitu changu familia yako inakiharibu. Damu yako na yangu haziendani, kaa mbali kabisa na mimi mzee wangu.
Lakini mimi siachi kuambia. Waganga hawana faida yoyote.
Eti
Umesahau kabisa kwamba yule kule kakuweka hapa. Kisa dawa hizi za waganga unazokashifu.
Kama neno mimi na neno sisi lina maana sawa, uko sawa. Naona uko pale kwa ajili ya kupambania maisha yako.
Mimi ni mwanaume Jasmine. Ni lazima nipambane na majukumu.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Haya ni maisha yangu, nafaa nifanye maamuzi. Haya sio maisha ya mamangu. Itabidi nisimame mwenyewe na nisimame kwenye ukweli wangu na kile ninachokitaka, moyo wangu unachokipenda. Sidhani kama Tiara haya maisha hata yeye anayastahiki. Mamangu amevuruga maisha ya watu wengi sana. Wacha nitamtafuta kesho, na hii ni safari ya kumkomboa Tiara.
Hello.
Hello. Yaani Hari, haujataka hata kunijulia hali.
Hamna Jasmine. Unaendeleaje?
Niko poa. Vipi wewe?
Mimi niko salama pia. Off zaidi ilikuwa kwako wewe.
Yaani uwe una hofu kwangu alafu usinipigie simu kweli?
Hakuna Jasmine, unajua hatukuachana vizuri, kwa hivyo nilikuwa nakupa time kidogo.
Hari, kunisumbua tena jamani, au kwa kuwa nilikuacha na Nana?
Sio kweli Jasmine. Mimi si aina ya mwanaume ambaye anasahau fadhila mapema kiasi hicho.
Wanaume mna maneno matamu, yaani kiasi kwamba unaweza hata ukamfumania na bado akakwambia kwamba alikuwa na bako.
Unajua Jasmine, unaweza wewe Ukanitafsiri au ukafikiria vyovyote vile unavyotaka kunifikiria. Lakini ukweli wangu naujua mimi mwenyewe kutoka moyoni, ndani ya kifundo cha moyo wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Basi usiwe unanisahau.
Siwezi kukusahau Jasmine, na kuahidi kabisa nitaishi ndani ya ahadi yetu.
Basi nikwambie kitu. Natamani ungekuwa hapa.
Natamani pia.
Okay, bye.
Na okay.
Oh my God.
Hello.
Hey, karibu.
Asante, mambo?
Poa tu za kwako.
Safi. Biashara inaendaje?
Leo upepo haukuwa wangu kabisa, yaani biashara ni mbaya vibaya mno.
Eh? Kwanza unafanya kama anavyokuelekeza, yaani ule utaratibu unaofanya.
Nafanya.
Sio kwa unafanya tofauti.
Hapana, nafanya.
Sasa naomba nisikilize.
Ehe.
Leo usiku naienda kuyarudi.
Bwana we.
Biashara inaenda kuamka upya.
Kama kawaida yetu. Aise, nitashukuru sana.
Wewe unijui?
Nakujua baba.
Limekwisha hili. Hili limekwisha hili. Swala dogo sana kwa.
Asante sana. Lakini pia naomba nikupe pole kwa ajili ya yaliyokukuta ndugu yangu. Yale ya rafiki yangu aisee. Pole sana.
Ujue yule rafiki yako sikuwa na nia ya kumtongoza. Ila nilikuwa na jambo langu la msingi sana ambalo sikutaka hata ulifahamu. Kwa hiyo nikatumia gia ya kumtongoza ili niweze kufikisha ujumbe kwake.
Jambo gani hilo tena?
Unajua rafiki yako, si unamwamini?
Namwamini sana.
Rafiki yako anatembea na mmeo.
Unasema?
Ndio.
Hivyo mganga.
Bana mimi naondoka.
James na Jasmine wameshakuwa wakubwa. Naona kilichobaki ni mimi kutafuta maisha yangu sasa. Nimechoka kuishi kwenye kivuli cha ndoa. Ninahitaji mtu wa kumaliza naye maisha yangu. Asante. Lakini hapana. Kila unapokuwa unafikiria lako, ndo shetani huja na kujaribu kukutoa kwenye reli.
Wenzetu wako kwenye compound zao, wako kwenye balkoni zao, wakizungumza maneno matamu matamu huku wakiangalia nyota mbinguni. Lakini sisi ndo kwanza tunaanza mazungumzo yetu, lakini naona kabisa ndani ya mioyo yetu tumejaa chuki na ubinafsi, na wala hauyapi mapenzi nafasi nyingine. Hivi Rando, unajua kuwa pamoja na kuwa sisi ni wazazi, lakini kumbuka kwamba tulikuwa na mapenzi makubwa sana kipindi kile, enzi zetu zile, eh? Hasa kwa nini tusijaribu kurudia tena kuyapa nafasi mapenzi?
Biha, sio moyo wangu tu, na hata akili yangu haioni sababu ya mimi na wewe kuwa kitu kimoja tena.
Kibri, kibri Rando,
Afadhali ingekuwa kiburi, lakini hizi ni hisia, na huwezi amini, sikumbuki kitu chochote kile kuhusu zamani yetu.
mimi nitakusaidia kukukumbusha.
Asante sana, lakini hapana.
Rudi hapa, wewe rudi, nitakupigia kelele ya mwizi sasa hivi.
Maana haya yanatoka wapi sasa?
Umekuja kuvuruga watu hapa, si ndio?
Naomba unisikilize. Mimi niko tayari tutazungumze, lakini sio kwa sauti hiyo.
Wewe unataka niongeeje? Wewe mpuuzi nini?
Sikia. Bibi, mimi naomba niondoke.
Uondoke uende wapi? Eh? Uondoke uende wapi? Endelea kuongea.
Naomba unisikize. Naomba unisikize mama nao. Sawa? Unitishi. Sawa?
Eti sikutishi. Sasa kama mwanaume kweli, piga hata hatua moja uone kama sijakupigia kelele ya wizi.
Bibi, mimi naomba niondoke niapishe shari. Nadhani wewe unijui. Unijui.
Rudi hapa nimekwambia.
Hebu mwache aondoke zake bwana.
Indu. Unajua watu watugombanisha sana ukae ujue.
Wanatugombanisha nini mama na? Wanatugombanisha nini wakati wewe unatembea na mume wangu?
Ninatembea na mume wako Indu. Una ushahidi gani wewe?
Si mganga amesema hapa mama na unatembea na mume wangu.
Huyo mganga ana ushahidi gani kama natembea na mume wako?
Hebu nipe wewe ushahidi ulionao wewe ya kwamba utembei na mume wangu.
Kaa utafakari Indu. Kaa upambanue katika akili yako Indu. Mimi sitembei na mume wako.
Nitafakari nini? Hebu nenda, maana mimi hapa nimeshavurugwa. Yaani sikutegemea hili kabisa kutoka kwako. Kwa hiyo mimi naomba uende. Nenda niache kazini kwangu.
Ah bwana basi.
Okay, naomba uende.
Hivi unajua Randu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Najua, lakini sio hisia. Maana hata nikijaribu vipi, najua tukisha mwisho nitashindwa.
Amna, hebu tujitahidi kukumbuka.
Siwezi bia. Na kama itakuwa una jambo lako umelipanga, basi sio kupitia mimi. Hizi ni hisia dada.
Mimi kila kitu ninachofanya una unadili tu.
Ya, kwa sababu umenizoesha hivyo.
But I'm dead serious, Randu.
Na hata mimi niko serious sana.
Sasa kuna unajifanya mgumu?
Wala sio mgumu. Hii ni akili ya kawaida tu, wala haihitaji msomi sana hivi kujua hilo. Narudia tena, kihisia mimi niko sufuri kabisa.
Kwa hiyo unakataa au unajifanya kusudi tu?
Wala unajua kwamba kovu huwa haliponi, na kila ishara ya kovu basi ujue kuna maumivu hapo.
Unajua mimi najiona ni msichana ambaye sina bahati kabisa.
Kwa nini?
Si kama hivi, najiona sina bahati kabisa na wewe.
Sio kweli.
Hari, mimi najua sio kwamba tulikuwa hatupendani. Tulikuwa tunapendana tena sana. Ila ni kosa moja tu ambalo umenifanyia. Na ndio hilo ambalo lilifanya mpaka nikataka kulipiza. Mwisho wa siku nikapata hadi ujauzito. Na nikashindwa kuelewa kabisa nani alikuwa ni baba wa yule mtoto kati ya nyinyi wawili.
Sikiza Nana, nikwambie. Hayo mambo yashapita, hebu tuachane nayo.
Niache niongee. Na bado haitoshi, ukaniacha. Ukaenda kutafuta mchumba mwingine. Na ndoa isiwe, ukatafuta mchumba mwingine tena. Hivi Hari, unadhani mimi ningehisi labda nina nafasi kwenye maisha yako kweli?
Unaenda wapi?
Natoka.
Na kuona unatoka, unaenda wapi?
Mama, si nilikwambia natoka?
Unaenda wapi?
Kwa sasa sijui nakwenda.
Hujui unakwenda, lakini unatoka. Unaenda wapi?
Nataka nikae mbali tu na mazingira kwanza kwa muda.
Twende wote.
Hapana.
Unaenda na Suzi?
Hapana. Lakini akiniita nitakwambia kuwa naenda na Suzi. Sioni sababu ya kuficha mama. Mimi ni mtu mzima sasa hivi. Na haki ya kufanya maamuzi yangu. Siku mwema.
Unajua mama, hakuna tabia ambayo siipendi kama ya kung'ang'ania ng'ang'ania vitu na kulazimisha watu wafanye kama unavyotaka wewe.
Mama, nisikie nimesema kitu?
Na kuona tu sura yako. Yaani sura yako inaonyesha kabisa inataka ianzishe malumbano.
Sasa wewe unamtaka Jasmine au unataka hicho kikaragosi chako?
Wewe unajua si pale tulikuwa tunaongea mapenzi. Eh?
Jibu swali langu.
Sikiza nikwambie mama. Sawa. Miaka mingi mimi na Nana tunakaa pale katika kijiwe chetu kupiga story. Kama Nana yule mimi angekuwa ni riziki yangu mama, sasa hivi angekuwa humu ndani ni mke wangu wa ndoa na ananipikia. Lakini ndio hivyo, haiwezekani.
Sasa wewe endelea kupiga hizo stori zako na hicho kikaragosi chako. Siku ya mwanamke wako atapokukuta hapo na huyo kikaragosi wako ndio kitaeleweka.
James, vipi mbona usiku?
Acha tu Tamari. Nimevurugwa sana.
Pole. Naelewa maisha yako.
Hauelewi.
Sema tu unahisi labda sielewi, lakini naelewa sana. Trust me. I do really understand.
Hakuna mtu anaelewa. Hivi Tamara, unahisi ni rahisi kuacha kitu unachokifanya, unachokipenda, alafu kaenda kupenda kitu kingine bila sababu za msingi?
Sababu za msingi sana.
Hizo ni sababu za mamangu mzazi, mimi hazinihusu hata kidogo.
Zinakuhusu James. Zinakuhusu sana tu. Sitaki kuonekana kama vile namtetea mama yako, but James, ujue hii dunia imejaa vituko sana. Ina vituko vituko vituko. Kwa hiyo sometimes inabidi mtu upige hatua nyingi mbele zaidi ili kuidhibiti dunia.
Tamari, mimi siamini kwenye hizo falsafa.
Well, James, sometimes inabidi mtu ujitolee tu kufanya vitu.
Hivyo tu.
Inapobidi.
Ndio kama hivyo sasa.
Hivi Tamara, hebu niambie ni kitu gani kinachotushinda hasa kinachotupelekea mpaka tunaingia katika janga kama hili?
Sitaki kujifanya naijua sana familia yenu, ila kwa uchache naojua mimi, nahisi mama yako yuko sawa.
Vaa viatu vyangu. Vaa viatu vyangu at least kwa muda mchache. Alafu vuta hisia, niambie unahisi nini Tamara.
James, hata nikwambie nini huwezi kuniamini. Ila ujue hata katika ujauzito kwa sisi wanawake, hata uwe ujauzito wako wangapi, lazima usikie uchungu. Lazima.
Tamara, please. Nahitaji msaada wako.
Msaada gani?
Niambie chochote kuhusu Tiara, familia yake na maisha yake. Please.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.